Na mtazamaji, karibu tena, tuko ndani ya Chaguo la Kenya. Tunaendelea na mazungumzo yetu leo, ikiwa tumeazimia kuwa na matangazo ya muda mrefu tu, haswa kuangazia masuala yanayojiri katika maeneo tofauti, kaunti ya Mombasa, kaunti ya Kakamega na maeneo bunge ambapo wananchi wamefanya chaguzi hii leo baada ya uchaguzi huo kuahirishwa tarehe 9 Agosti kutokana na dosari zilizokuwepo. Pia vile vile leo ni mkesha wa kuanza kusikizwa kwa kesi ambayo ni ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais, kesi iliyowasilishwa na upande wa Azimio. Hapa studioni ninao viongozi ambao si wageni, mumeweza kujumuika nao katika shughuli nyingi tu studioni na kadhalika, kuzungumzia masuala yanayohusu ama kufungamana na uchaguzi na vile vile utulivu na amani na mshikamano katika taifa hili. Namzungumzia Askofu Anthony Muheria wa Kanisa Katoliki. Amewahi kuhudumu kama askofu katika Dayosisi ya Embu, vile vile Kitui kama sikukosea, na vile vile Nyeri, na pia anavalia kofia nyingi tu kama nilivyosema katika kamati tofauti zinazozungumzia masuala ya usalama. Asante sana na karibu katika studio zetu.
Asante, karibu.
Vile vile tuko naye Sheikh Ibrahim Lithome, msomi wa masuala ya kidini. Vile vile amevalia kofia nyingi tu hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kusimamia baraza kadha wa kadha na kuzungumzia masuala ya utulivu, mshikamano na amani humu nchini. Bila shaka karibuni sana katika studio zetu. Nafikiri nianze na wewe Sheikh Ibrahim Lithome, kwanza hisia zako za moja kwa moja punde tu baada ya uchaguzi mkuu kukamilika na vile vile matokeo ya uchaguzi wa urais.
Asante sana.
Hisia zako za pale mwanzo zilikuwa ni zipi wakati ambapo matokeo yalikuwa karibu yatolewe na mpaka sasa umeona tofauti gani hasa kwa viongozi wa kisiasa? Maanake mara nyingi wao ndio kunyeshewa kidole katika kuleta hali tete humu nchini.
Naam, asante sana Nimro. Kwa kweli siku moja kabla ya kutangazwa matokeo ya uchaguzi, tukiwa pamoja na viongozi wa dini wengine akiwemo ndugu yangu Bishop Anthony, tulikuwa na wasiwasi mkubwa sana. Tujue kuwa kulingana na taratibu zilizopangwa na katiba, yale matokeo rais alikuwa anatakiwa atangazwe ndani ya siku 7, na kila muda ulipokuwa ukiyoyoma wasiwasi ulizidi sana. Nakumbuka Jumapili usiku tuliwahi kukutana katika hoteli moja hapa tukiwa na viongozi kutoka nje, wasimamizi wa uchaguzi kutoka nchi za ng'ambo, na tulikuwa na wasiwasi mkubwa sana. Kisha siku ya pili yake, wakumbuka, muda ulikuwa unaahirishwa, mara tunaambiwa saa 5, ikaenda saa 9, mpaka ikafikia karibu baada ya alasiri.
Huu wasiwasi, nikikukatiza, huu wasiwasi mliokuwa nao ulikuwa umetokana na nini? Kwamba subra pengine wananchi huenda wakakosa?
Naam, wananchi wanaweza kukosa subra. Kisha tunajiuliza, na je, ni kitu gani ambacho kinasababisha kuchelewa huko? Kwa hivyo tukawa na wasiwasi mkubwa sana. Halafu tunasema mtu aliyedonwa na nyoka hata akiona kijiti mahali ama mzizi wa mti anashtuka, anafikiri ni nyoka. Mwaka 2007, 2008 hatujasahau yaliyotupata. Kwa hivyo kama viongozi wa dini tulikuwa na wasiwasi mkubwa sana, na tuliweza kukaa pamoja na kufikiria la kufanya. Na ombi letu kubwa ilikuwa, tunajua itakapotangazwa uchaguzi kwa vyovyote, Nimrod Taabu, kutakuwa na mshindi na aliyeshindwa. Je, wafuasi wa yule aliyeshinda watasherehekea vipi? Je, watasherehekea kwa njia ambayo itakuwa inawaudhi wale wengine? Na wale ambao walioshindwa, je, wataipokea vipi? Na maombi yetu yalikuwa ni yule atakayeshindwa kama hakuridhika aelekee mahakamani, kwa sababu katiba imeweka utaratibu huo. Na mimi ninasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana. Nafikiri maombi ya Wakenya, na pia tumejifunza kwa yale yaliyotokea. Wakumbuka Nimrod Taabu, tuliposema never again, yasitokee tena. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, vijana wetu walikataa kutumiwa, na pia viongozi wa kisiasa tunataka kuwapongeza kabisa, kwa sababu wale walioshindwa na walipotangaza tunaelekea mahakamani, hilo ndilo tulikuwa tunataka kuliomba, tuliliomba kuwa tumeelekea mahakamani, na wakaomba kuwe na utulivu, na mpaka sasa kunaona utulivu huo upo, na tunamuomba Mwenyezi Mungu uendelee hivyo hivyo.
Naam, bila shaka askofu, kwako wewe kuna wakati ambapo kulikuwa na hofu wakati ambapo viongozi walipofika katika jukwaa ambapo mwenyekiti alikuwa atangaze matokeo yale, bila shaka ilikuwa ni taswira ambayo pengine ingetia hasa nyinyi viongozi ambao mko katika mstari wa mbele kuhakikisha kuna amani, kwamba ingeonyesha taswira kwamba wafuasi wangekuwa na hamaki na ghadhabu.
Naam.
Lakini baada ya hapo tumeshuhudia utulivu mkubwa. Unaweza kusema nini kuhusu ukomavu wa hawa wanasiasa ambao mpaka sasa hivi wameazimia kama alivyosema Sheikh Lithome Kwenda mahakamani badala ya kutumia njia nyingine mbadala?
Asante sana Nimrod. Kwanza tuseme kwamba viongozi wa kidini toka labda miezi 6 zilizopita tumekuwa tukitembea na Wakenya tukiwazungumzia, tukiwapa ujumbe wa kuelevuka juu ya uchaguzi na wasiweke yote yale matarajio ya kwamba ni yule tu ambaye atakayechaguliwa ambaye wanamshikilia, wanamsupport, na hivyo tukawatayarisha watu kidogo kidogo na kusikiza haya. Lakini kama ulivyosema wakati wa kutangaza, hata ingawa tulikuwa na hofu kidogo kiasi, kwani ya yale yaliyotupasa miaka iliyopita, lakini tuliona kwamba viongozi waliingilia kwa njia isiyofaa, kwani hata ukikuwa na shida tunazitatua kwa kusikizana, kuzungumza, lakini pale tukashuhudia jambo ambalo likatushtua, kwani ni viongozi ambao waliingilia hili jambo.
Miaka ya nyuma.
Lakini tunataka tu kuwapongeza sana viongozi wa dini kwa sababu waingilia kati, wakajaribu kutulia wote pasipo na kuonelea ama kupendelea wenzetu ama wengineo, na hapo kukawa kumetulia, na hivyo ndipo kuliwezekana kuendelea kuendeleza hili shughuli, kwa sababu ilikuwa shughuli ya kikatiba ambayo pasipokuwa hivyo kutangaza yule aliyeshinda katika kiti cha uraisi, basi ingelikuwa tungeingia kama nchi katika crisis, kipindi ambacho ya kuchanganyikiwa tuenda wapi. Lakini niruhusu kidogo tu Nimrod niseme labda tunasahau yale mazuri yaliyotokea katika nyadhifa zile zingine, na vile uchaguzi uliendelea kwa njia inayofaa, taratibu ya upole, ya amani, na hata katika kutangaza wale walioshinda katika nyadhifa mbalimbali hatukupata ghasia nyingi, labda kulikuwa na kisa moja ama kingine, lakini tunataka kuwapongeza Wakenya kwani kwa jumla ilionekana kwamba walichukua na wakakumbatia hili jambo la kusema uchaguzi ni kutafuta kiongozi, sio vita, sio chuki. Lakini hapo bado tumo na ndipo tunasema kwa wakati huu na vile tulivyoona, tusiwache hiyo hisia ambazo zinainuka zaidi zizidi na tukashindwa kuona kwa njia inayofaa na kuona kwa kihaki.
Naam. Sheikh Lithome, katika semi zao katika maeneo wanayozuru, kiongozi wa Azimio Raila Odinga na vile vile Rais mteule William Ruto wamekuwa ni wepesi wa kuzungumzia masuala ya kuheshimu maamuzi yatakayotoka katika mahakama ya upeo na pia kuwasihi wafuasi wao kusubiri matokeo.
Naam. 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 Naam.
Na hata kufikia jana Raila Odinga akitangaza kanisani alipokuwa ni kwamba atakubaliana na matokeo yatakayotoka ama uamuzi utakaotolewa katika mahakama ya upeo.
Naam.
Vile vile naibu wa rais. Hii inasema nini kuhusu ukomavu na kupevuka kwa siasa na demokrasia ya taifa hili?
Ni jambo la kushukuriwa, na kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila Mwenyezi Mungu hatuwezi kufika mahali tulipofika, na pia vile ukomavu unaoonyeshwa na hawa wanasiasa, kwa sababu Nimrod Taabu, ukiangalia katiba yetu imeweka utaratibu ulio wazi kabisa. Kukitokea jambo hili kufanyike hivi, ni chombo gani katika vyombo vilivyoundwa na katiba ambavyo vinafaa kushughulikia. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kuwa wanasiasa wetu wameona kuwa ni vizuri kuendelea katika taasisi kama ile, na pia wana imani na ile taasisi na ule uamuzi watakaotoa. Letu ni kuambia wale wananchi, ikiwa viongozi hawa ndio mara nyingine huwachochea watu wao wanazungumza hivyo, kwa hivyo na sisi kama Wakenya tunafaa iwe ni somo kwetu sisi. Hata hao wenye kupigania nyadhifa hizo wanasema watakubali uamuzi utakaotolewa na mahakama. Kwa hivyo ni ujumbe kwa Wakenya wote, na sisi katika jukwaa hili tunaambia Wakenya wote, sababu ya uchaguzi isiwe ni sababu ya kuharibu nchi yetu, na tuheshimu taasisi ambazo sisi wenyewe tumejiwekea katika katiba. Ukiangalia ile katiba vile ilivyo ya mwaka 2010 imesema waziwazi, sisi Wakenya tumejipa katiba hii, hatukupewa na mtu mwingine. Kwa hivyo tukubaliane na zile taasisi tulizoziweka pale na tuweze kuziruhusu zifanye kazi yake na turidhike. Kisha tunasema hivi, sio jambo la kufa kupona, bado kuna maisha baada ya uchaguzi. Tutaendelea. Yule ambaye ataamuliwa na mahakama ya upeo kuwa huyu ndiye rais aliyechaguliwa, tumkubalini sote, tumuunge mkono, kwa sababu La muhimu ni kiongozi na kuwe na amani, tuweze kuendelea mbele.
Asante sana. Askofu, nitarejea kwako maanake kuna maswali punde tu baada ya kesi hii kuwasilishwa. Kuna maswali yameibuka haswa kutoka wale waliohusishwa katika kesi hii, na iwapo unaona semi zao katika vile viapo ambavyo wameviwasilisha na maoni katika mahakama ni maswala ambayo yanatoa imani ama yanaongeza imani katika taasisi ambazo tuko nazo, maanake kuna maneno ambayo viongozi wamezungumzia katika viapo vyao ambavyo kidogo utahisi kwamba vinamuondolea mwananchi imani na taasisi ambazo zinasimamia masuala ya uchaguzi nchini.
Naam, kweli.
Mtazamaji, usiondoke hapo ulipo, nitarejea pamoja na Askofu Anthony Muheria pamoja na Sheikh Ibrahim Lithome.